Yes bwana, niko na Shadow leo tukiwa makaburini hapa kuja kumwaga Charming Charles na kumweka katika nyumba yake ya milele. Mambo, habari zako kaka?
Ah, fresh bro.
Uko poa?
Niko poa, ndio hivyo hivyo uchovu wa msiba.
Okay. Poleni sana.
Asante sana.
Shadow, we Charming Charles alikuwa nani yako?
Charming Charles mimi nimekutana naye kwenye swala la kushuti, yani uigizaji. Ehe, alikuja kushuti movie ya Clam, kwa hiyo mimi ndio nilikuwa namdirect na nani, hapo ndio tulipokutana, wala hakuna kwengine. Ehe, kwa hiyo swala kubwa ni ambalo nilikuwa nataka mimi nilizungumzie ni kuchukulia vitu vidogo. Yaani kwa mfano umeona Chazi, kitu ambacho alikuwa anakifanya. Chazi alikuwa ana motivate watu, alikuwa pia anaigiza, lakini watu walikuwa wanachukulia kiudogo. Leo hii ndo tunaanza kuona jambo kubwa baada ya kufanyaje, ya kututoka. Sasa hii hapa hii inatakiwa tubadilike. Watanzania tubadilike. Kuna vitu vingi ambavyo vipo vichanga na vipo ambavyo bado havijajulikana sana, lakini kuna kitu. Sijui umenielewa eh? Sasa wakifa ndio wetu tuanze kuwaposti, wakati wao walihitaji mchango. Yaani huu mchango ambao leo tunaufanya, yeye Chazi aliuhitaji akiwa bado yupo hai. Sijui umenielewa vizuri?
Kwa ina maana baada ya Charles kufa kuna love kubwa imeonekana tofauti na alivyokuwa hai.
Yes. Clam upo wapi? Eh, upo wapi? Nakuja basi hapo. Nipo njiani. Yeah.
Ulipoongea na Clam hapo umenikumbusha kitu. Baada ya Charming Charles kufa kuna stories ambazo zilikuwa zinazungumzwa mitandaoni ambazo kwa kweli amezikana yeye Clam, lakini ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Labda wewe kama partner wa Clam unaweza kutuweka sawa hapa. Kuna baadhi ya fans walikuwa wanasema Charming Charles design kama katolewa kafara eti na Clam kwa sababu anafanya poa kwa sasa. Sijui hilo ulilipata.
Ah, hizo ni kweli nimeziona, lakini ni habari za kuzipuuza tu.
Okay.
Yeah. Clam alichokifanya ni alikuwa anataka tu kusupport. Yeah, na ndio maana akacheza kwenye ile movie ambayo ameonekana Chazi. Yes.
Na wewe kama director, sehemu ambayo Charming Charles alicheza kwenye hiyo movie ya Clam, wewe ulichukulia ile sehemu ni nzuri kiasi gani? Yani ubora?
Ah, mimi nilichokipenda kwanza, Chazi alionyesha utulivu kwenye ile scene. Kama umeona, alionyesha utulivu ya udadisi, akawa anamuuliza Clam na hivi na hivi, alafu pia hajanisumbua sana kwenye kumwelekeza. Hajasumbua sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa. Yaani haraka sana alikuwa anaweza kumuelewa mtu na kujua nini kinatakiwa.
Okay. Naamini wewe ni mtu ambaye kwenye upande wa haya masuala ya uigizaji una muda sana. Licha ya uwezekano kuna watu wengine hawakujui, lakini mimi nakujua muda mrefu sana na umekuwa ukifanya poa.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Na naamini kwamba utakuwa unajua ukaribu wa Clam na Kicheche kuanzia mwanzo wao hadi walipofika mpaka leo hii hali iliyopo.
Ni kweli.
Unadhani wewe kama rafiki wa Clam na mtu ambaye unafanya naye kazi, hichi kinachoendelea kati ya Clam na Kicheche kwa upande wako wewe unakichukuliaje?
Ah, ni kizuri sana. Sometimes tujaribu kugawa mashabiki ili tutengeneze competition, si ndio? Mashindano pia yanahitajika ili kukuza game. Si ndio hivyo? Ehe, kwa hiyo sasa Kicheche akifanya kitu kizuri atamtia hasira Clam na yeye afanye kitu kizuri.
Kizuri.
Na sio Clam tu, hata mtu mwingine, hata mimi pia, hata wewe unatamani kufika alipofika mtu fulani, si ndio hivyo?
Okay.
Kwa hiyo competition ni nzuri sana tukiziangalia kwa jicho la uelevu. Ehe, lakini tukikurupuka ndo tunaona bifu nini, lakini hivyo ndivyo inavyotakiwa ili kuwe na ushindani.
Okay.
Yeah.
Audhani labda anaweza kuja kutokea Kanumba na Ray?
Au mashabiki tu ndio waga wanasababishaga hivyo, lakini mimi nafikiri sababu inakuwaga sio hiyo, sababu inakuwaga ni mafanikio, si ndio?
Neno moja kwa vijana wenzio.
Vijana tusichukulie kwamba sisi tuna umiliki wa maisha. Ehe, Chazi hakuwa dhaifu, alikuwa na nguvu strong kama sisi, ana akili, ana uelewa kama sisi, lakini leo tumempumzisha hapa kwenye safari zake ya milele. Kwa hiyo tusijichukulie kwamba sisi tuna nguvu sana basi. Sisi muda wote tunaweza tukafariki tu kama mwenzetu.
Asante sana.
Asante sana.
Nilizipokea kwa masikitiko, lakini sikuweza kuamini pale pale kwa sababu ni kama mtu umetumiwa hela kwenye simu ambayo mtu mfahamu, lazima utauliza. Kwa hiyo mimi mwenyewe sikuweza kuuliza mpaka nilivyochunguza kweli nikathibitisha kweli amelala rafiki yetu.
Kwa hiyo ina maana ulitumiwa message na mtu usiyemjua?
Hapana, post Instagram.
Uliona post Instagram. Baada ya kuna post ukafanya.
Nikampigia mwanangu Kuria Boy, Ya, nikamuuliza akaniambia ya kweli amelala. Sikuweza sana kuamini, nikamuuliza mwingine na wenyewe ni waigizaji pia. Kweli ikathibitisha amelala rafiki yetu. Kwa hiyo nikawa nimeamini, nikauliza ni siku lini ya mazishi, basi nikaelekezwa.
Ulifanikiwa kujua ni kipi haswa ambacho kilimuua Charming Charles?
Hapa kwa maelezo aliyoniambia ni kwamba alitoka location pia akafika nyumbani akafariki. Sijajua zaidi kilichomuua ni nini. Nadhani tu ni mshtuko hivyo.
Okay.
Yeah.
Baada ya kupokea taarifa na kuona kwamba ni kweli Charming amefariki, kipi ulichofanya wewe kama mwigizaji mwenzie?
Kuja kumstiri rafiki yangu, ya kumuona, kutembelea familia yake, kuachia moyo hivyo.
Okay. Tunaona mmefurika wengi sana waigizaji hapa makaburini na nyumbani pia kuja kumwaga mwenzenu. Kuna utaratibu wowote labda mmeorganize kama waigizaji wa kuonana na familia ya Charming baada ya hii ceremony kwisha?
Bado, kwa sababu wote tumekutana kwa nia moja ya kuja kuzika. Nadhani kama tukitoka hapa ndo sisi ndo tutaenda kuongea sasa ni lini tutakuja kutembelea tena mara ya pili, tujue nini tunafanya kuisaidia familia yao. Yeah.
Umewahi kufanya kazi na Charming Charles enzi za uhai wake?
Hapana, mimi ni shabiki yake tu. Yeah.
Lakini mliwahi kuwa na ukaribu?
No, hivyo tu.
Kwa hiyo umekuja kwa sababu ya love tu na kuona ni mwanafamilia.
Yeah, ni mwanafamilia kwa sababu anafanya kitu ambacho mimi nakifanya.
Na labda ni kwa upande gani ambao Charming alikuwa anakuvutia zaidi, kwenye upande wa kutoa yale maneno yake ya kuinspire watu, aidha ilikuwa kwa upande wa uigizaji wa serious?
Ya, mimi kwa motivation zake alizokuwa akizitoa, yani anazitoa kimasiala, lakini ukizisikiliza kwa makini zinaingia moyoni. Kama alikuwa anaongea, yani anaongea ukweli kabisa, lakini kiuigizaji zaidi.
Okay. Kidesign kama hapa wameonekana TikTokers na waigizaji wa kisasa zaidi ndio wametokea, lakini wale wakongwe hawakuonekana. Unadhani kwa nini hawajaonekana wale wakongwe? Ni kwa sababu kwamba hawana hamzoeani nao au hawamjui Charming Charles?
Ya, nadhani ni hiyo sababu, nadhani ni moja kati ya hiyo sababu, kwa sababu hakujulikana kivyo, na unaona kwamba amefariki ndo Tanzania nzima imemfahamu.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa vijana wenzako.
Neno moja kwamba tunaishi mara moja, kwa hiyo tuzichunge njia zetu, Mungu kwanza kwa kila kitu, kwa sababu hatuzijui siku zetu za kuishi ni ngapi. Hivyo.
Asante sana.
Asante sana. Mwanangu Kuria Boy, ya nikamuuliza akaniambia ya kweli amelala. Sikuweza sana kuamini, nikamuuliza mwingine na wenyewe ni waigizaji pia. Kweli ikathibitisha amelala rafiki yetu. Kwa hiyo nikawa nimeamini, nikauliza ni siku lini ya mazishi, basi nikaelekezwa.
Ulifanikiwa kujua ni kipi haswa?